Tanga Television, the City Station.
Sasa sisi tumekubaliana kimsingi, na napenda nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, lazima tulinde watu wetu. Lazima tulinde watu wetu. Mmiliki wa gari, mkuu wa mkoa, polisi, uhamiaji, sisi hatusafiri kila siku kwenda Kenya. Dereva na utingo ndo kila siku yuko barabarani kwenda upande wa Kenya au kuingia upande wa Tanzania. Kwa hiyo ukiweka utaratibu wa kumpima kila baada ya siku 14, nina uhakika ndani ya mwaka moja sidhani kama atakuwa akili zake ziko sawa. Katika hali ya kawaida haiwezekani mtu kila baada ya siku 14 unachokonolewa, unatoka damu, unapata kizunguzungu. Sidhani hata ubongo wako utaendelea kuwa sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kawepo serikali ya namna ile inaona watu wake wananyanyasika, inaona watu wake wanakosa utu na ikaendelea kuwaruhusu kuendelea katika mazingira. Kwa hiyo tumeelekeza yafuatayo. La kwanza, kuanzia leo wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. We kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo nielekeze tena, kama kuna madereva wanakwenda upande wa Kenya wana maroli, na huyo mmiliki wa maroli ana kampuni nyingine na madereva upande wa Kenya, mbadilishane. Wewe uliyekuja na gari unataka kwenda Kenya, mkabidhi dereva mwenzako aendelee na safari yake ya Kenya kwa sababu yuko Kenya. Na wewe mtu wa Kenya kama una gari na kuja Tanzania na kampuni ile ile na dereva yuko Tanzania, Mtanzania avuka akachukua ile gari aendelee kwenda safari yake ya Tanzania. Kwa hiyo la kwanza tunakubaliana katika utaratibu. La pili, ni lazima tumefanya tathmini katika miradi, shughuli za biashara zinazoendelea katika mpaka wetu. Ziko bidhaa nyingi zinazopita kwenda Kenya kwa biashara ya bandari. Haziendi kwa matumizi ya wananchi wa Kenya, lakini zinaenda kuchangia uchumi wa Kenya kupitia bandari yao ya Mombasa. Sasa hatuwezi kama taifa, serikali inaweka fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa bandari zetu. Maana magari haya yangeweza kubeba mizigo kutoka Tanga na kupeleka sehemu zingine.
No.
Magari haya yangeweza kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam yakapeleka sehemu nyingine. Magari haya yangeweza kubeba mizigo kutoka bandari ya Mtwara yakapeleka sehemu nyingine. Lakini tunafanya biashara ya kuwawezesha wenzetu kufanya biashara katika mpaka na bandari yao ya Mombasa. Kwa hiyo nimeelekeza wafanyabiashara wakubwa na wenye viwanda katika taifa letu, si tu kwa mkoa wa Tanga, waanze kutafakari kuagiza mizigo kupitia bandari zetu. Serikali inawekeza fedha nyingi sana. Bandari yetu ya Tanga imewekezwa kwa zaidi ya bilioni 176 kuchimba kina. Kwa tutakuwa na bandari, rais ameweka fedha, halafu baadhi ya watu wanakuwa watumishi wa nchi nyingine. Kwa hiyo nielekeze wafanyabiashara mnaoagiza bidhaa kutoka nchi jirani ili kupunguza msongamano na kupunguza shida na kwa wananchi wetu na hasa madereva, ni vyema waanze mchakato wa kuagiza bidhaa zao kupitia kwenye bandari zetu tulizonazo ndani ya nchi yetu. La tatu, najua sisi tunasafirisha nafaka na Horohoro ni moja ya mpaka ambao tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo nielekeze mkuu wa wilaya, kwa biashara za nafaka tumetembelea lile eneo pale, kuna malori yamepaki pale, mlitenge lile eneo tuanze biashara za nafaka. Mtu unatoka Kenya unataka mahindi, njoo pale utanunua yale mahindi. Wewe ni Mtanzania unataka kuja kuuza mahindi Kenya, yalete pale, utakutana na Mkenya anataka kununua yale mahindi. Kwa hiyo tunataka shughuli za uchumi ziendelee, lakini bila kuathiri Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuzingatie maelekezo haya, tuzingatie utaratibu huu ili kila mmoja wetu tuweze kuilinda nchi yetu. Tukiruhusu watu wetu waendelee kupimwa, huenda kesho na kesho kutwa watasema Tanzania 50% wana ugonjwa wa corona, wakati wa Tanzania hatuna corona. Na hivyo tunaweza kuhatarisha shughuli za uchumi, tunaweza kuhatarisha wageni kuja kuwekeza katika taifa letu, tunaweza kuhatarisha shughuli za utalii, na hivyo tunaweza kuhatarisha maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tusiruhusu, tusikubali matatizo ya leo yaje yaharibu uchumi wetu kama taifa letu. Kwa hiyo lazima tuweke mipaka, lazima tuimarishe ulinzi wa mipaka yetu, Lazima tuimarishe ulinzi wa wananchi wetu na lazima tuwatetee wananchi wetu ili wasiendelee kupata shida kama wanayopata. Kwa hiyo nirudie tena kusema swala la kupimana tulishakubaliana ni marufuku. Swala la kupimana tulishakubaliana, kila nchi ipime watu wake na utaratibu wake, iwape cheti waende upande wa pili. Kama ni Mkenya pima Kenya, njoo na cheti chako tutakuruhusu kuingia huku, na kama ni Mtanzania pima cheti chako, pata Wizara ya Afya, uende Kenya, wasikupime mara ya pili. Kwa hiyo la kwanza ambayo tulishakubaliana. Kama wanashindwa kukubali yale makubaliano tuliyofanya kule Kenya, wametengeneza utaratibu mwingine, sisi kama mkoa lazima tuje na mkakati mpya, na mkakati huo ni kama nilivyoeleza. La kwanza, wasafirishaji wote watengeneze utaratibu wa madereva wa pande mbili. Kwa hiyo kila mtu aje na lori lake upande mwingine. Ukifika Horohoro unataka kwenda Kenya, dereva wa Kenya aje alichukue lori aendelee safari yake ya Kenya. Na hapa hatutapimana. Na wewe unayetoka Kenya njoo uchukue lori la unayetoka Kenya, Mtanzania anaenda upande wa Kenya, chukua lori uendelee na safari yako, hakuna kupimana. La pili, wasafirishaji, kwa sababu tunahudumia shehena kubwa kupitia bandari ya Mombasa, inakuja hizo katika viwanda vyetu vya Tanzania. Sisi tuna viwanda vya kwetu, sisi tuna bandari za kwetu. Bandari ya Tanga inafanya kazi, bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi, bandari ya Mtwara inafanya kazi, na serikali na rais wetu ameweka fedha nyingi. Waanze kutafakari kupitishia mizigo yao na shehena yao katika bandari zetu za Tanzania. La tatu, kwa mazao ya nafaka, najua wenzetu wana shida sana na chakula na wana njaa kubwa sana. Waanze kuja kununua mahindi hapa Horohoro. Tutaweka kituo, tutaweka utaratibu, malori yaje hapa, waje wanunue chakula, watafanya utaratibu na nyinyi mtafanya biashara katika mji wetu wa Horohoro. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tutakieni kila la heri, tuwatakie kila la heri na Mungu awabariki.
Tanga Television, the City Station.